Kongoi Jesu kenyini kongoi. Kongoi kirib arecho. Kongoi. Kongoi kirib serikali.
Majina kamili ni Jonathan Kibet Murkomen. Ni mwenye mweka hazina wa kikundi hiki cha TOT FC Farmers. Na katika kikundi hiki tuko na wanachama 30, na kati ya hawa kuna wale wamejitolea kabisa katika mambo ya kilimo, na baadhi yao pengine wanashughulika na mambo ya mchezo, yani kabumbu. Basi kikundi hiki wakati tulianza, tukaanza kuomba msaada na tukaweza kufadhiliwa na KCSAP, na walipotusaidia katika wakati tulianza kuomba msaada kwa kuandika proposal, wakaidhinisha na tukapewa msaada huo na vikundi vingine. Kwanza kabisa aliweza kutupa mbegu, wakatupatia vifaa kama watering cans, aprons na vitu vingine ile ya kusaidiwa ile inahitajika. Kuna knapsacks na kadhalika. Na tukaanza kazi. Kazi ikaanza, tukaanzisha kazi ya kilimo, kulima nyanya. Na tuliweza kulima ekari 4 ya kwanza, na nyingine bado inaendelea upande ule mwingine, upande wa chini tumeanza kuweka sehemu nyingine ya kama ekari 10 hivi ya kuweka melon, watermelon. Basi tulipoanza kazi tuliweza kupata changamoto kadha wa kadha. Kwanza tulipoanza tulikuwa na shida ya mvua na ilitubidi tufanye irrigation. Tulianzia irrigation, alafu baada ya hiyo tukaweza kupata mvua, na mvua naye wakati ilianza ikaja na madhara mengine kama vile magonjwa. Kama tulivyoona hapo juu, tuliona kuna blight, na huo ugonjwa ndio iliweza kutatiza. Lakini kwa sababu tulikuwa tumepewa dawa, tuliweza kufanya juu chini kunyunyuzia dawa, na mpaka mahali tumefikia ndio iliweza kutusaidia. Mpaka wakati huu mahali tumefikia kiwango hiki cha kuvuna, tumeweza kuvuna kreti 180 hivi, na hiyo ni kama 230,000 kwa pesa ambazo tumeweza kupata. Na hapa ukiangalia shamba lenyewe tu, wakati tunatarajia kwamba wakati tutakapomaliza kuvuna pengine tutakaribia pengine milioni 1 ama laki nane hivi. Basi ningependa kuchukua nafasi hii tena pia kushukuru KCSAP kwa ile msaada waliweza kutusaidia. Ukiangalia katika kikundi hiki hasa vijana wameweza kujimudu kwa hali ya kawaida kifedha na kadhalika. Pia tungeweza kusema kwamba tangu walipoweza kutusaidia tumeweza kujisaidia kama vijana, kwa sababu ukiangalia idadi ya ama katika kikundi hiki cha vijana waliweza kutolewa katika hali ambapo walikuwa wamekaa tu bila kazi, na wamesaidia sana kuajiri vijana kwa kazi, na hapo ndipo wameweza kuinuka kiuchumi na wameweza kupata fedha za kujisaidia nyumbani, wengine hata kulipa karo za shule na kadhalika. Kwa hivyo katika nafasi hii ningependa kuchukua nafasi kwa kusema kwamba KCSAP ni heko na waendelee kutusaidia. Baada ya kuvuna nyanya, Tumeweza kuwa na mipango mingine. Hii sio mwisho. Kwanza tumefyeka shamba ya watermelon na tumeweza kupanda kama ekari 8 hivi, na baada ya kutoa nyanya katika shamba hili tulikuwa tuna mpango mingine ya kuweka nyanya mengine katika shamba hili, ama tuangalie mambo kama ya beans, tuweke beans ili iweze kutusaidia kupata vyakula.